Bandari ya Lamu inatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika kanda hii na biashara katika bara la Afrika. Bandari hiyo ambayo ilifunguliwa rasmi Alhamisi na Rais Uhuru Kenyatta inakusudiwa kuunganisha Sudan Kusini, Ethiopia na Afrika ya Kati. Rais Kenyatta amewaalika wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali kuwekeza katika kaunti ya Lamu na kuahidi kufungua awamu nyingine mbili za bandari hiyo ifikiapo mwezi Oktoba mwaka huu.
Wakazi wa kaunti ya Lamu wanatarajiwa kunufaika kiuchumi kufuatia uzinduzi wa bandari mpya ya Lamu, huku kaunti hiyo ikitarajiwa kukua kutokana na shughuli za bandari hiyo. Sekta ya utalii, viwanda na ujenzi ni miongoni mwa sekta zitakazoboreka kutokana na shughuli za kila siku katika bandari hiyo.
Place in every part of our country.
Akizungumza katika hafla ya kihistoria, Rais Uhuru Kenyatta amesema bandari hiyo mpya itaweka uchumi wa Kenya katika mstari wa mbele barani Afrika na kusaidia katika juhudi za ufufuzi baada ya janga la COVID-19.
For a variety of reasons, the project was not able to take off. But today, after a long journey, we are here to make that dream a reality. A new chapter unfolds today in the development and transformation of Lamu, a chapter now that joins the transformation that is taking part or taking place in every part of our country.
Rais alishuhudia kutia nanga kwa meli mbili, MV Cap Carmel na MV Siago Bremevel, zinazosimamiwa na kampuni ya Maersk, ambazo ni meli za kwanza na ya pili kutia nanga katika bandari hiyo mpya. Bandari hiyo inayojengwa kwa mabilioni ya pesa itaunganisha shughuli za bandari mbalimbali duniani ambazo zitaungwa mkono na kubuniwa kwa eneo maalum la kiuchumi.
So this indeed is a momentous feat, and it marks an important milestone towards the realization of our key objective of Vision 2030 to transform regional economies through increased trade, integration, and interconnectivity.
Gavana wa Lamu Fahim Yasin Twaha amesifia mradi huo na kusema utaboresha miundo msingi, huku Rais Kenyatta akiahidi kufungua awamu nyingine mbili za bandari hiyo mwishoni mwa mwaka huu.
By July, berth number 2 will be ready, and by October of this year, the last berth, which is berth number 3, shall also be operational.
Patroba Ojwang', Dira ya Hope TV.